Ambapo Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Kisumu imesaini mkataba wa ushirikiano na muungano wa wakulima wa vyakula vya nafaka katika kaunti hiyo ili kuhakikisha utoshelevu wa chakula kwa wakazi. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti ana taarifa hiyo kikamilifu.
Wakulima zaidi ya 40,000 wanatarajiwa kunufaika kutokana na mpango wa muungano wa wakulima wa nafaka pamoja na shirika la Ujerumani la GIZ kuanzisha mradi wa kueneza mafunzo ya kilimo katika kila pembe ya kaunti ya Kisumu ili kuimarisha kilimo na kuhakikisha utoshelevu wa chakula. Walter Odum ni mkurugenzi katika idara ya kilimo kwenye kaunti ya Kisumu.
Food and nutrition security is key, and this forms a critical part of the governor's manifesto. Our governor, His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o, is very keen on matters agriculture. And that is the reason why we are mandated to effectively collaborate with all partners working in this space so that we ensure effective food and nutrition security.
Afisa katika muungano wa shirika la Ujerumani la GIZ humo nchini, Confrey Alianji, amesema muungano huo utaendelea kueneza mafunzo katika kaunti nyingine 13.
We are launching this in 3 counties to institutionalize this innovation, then extend it to 13 other counties with the support of CGA, and we are very appreciative of the partnership and collaboration we are having also with farmers.
Wanachama wa muungano wa wakulima wa nafaka CGA Violet Anyando na Daktari Moses Osia Mwanje wamesema mpango huo utagharimu shilingi milioni 3 katika kaunti ya Kisumu na unalenga kuboresha kilimo baada ya kutia saini makubaliano na serikali ya kaunti hii.
The resources that we have set aside for this particular project, being a pilot, is going to run for 1 year. So we are looking at resources to the tune of 3 million that I can say are estimated to be used in this particular county for the purposes of doing this particular activity.
And today, as all of us know, that the government is constrained by number of staff who are able to provide services to the farmers. And so the Farmer Service Center, which is being spearheaded by CGA and being funded by GIZ, has come at the right time to ensure that we can support as many farmers as possible.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.